Viongozi mmetutembelea, lakini hasara tuliyoipata ni kubwa sana. Sijui mtatuangalia kwa jicho lipi. Tunaomba sana, tatizo la moto yani limetuumiza, limetuumiza sana. Viongozi, tunaomba mtuambie chanzo cha huu moto. Tumepata hasara kubwa, mkuu wa mkoa, tumepata hasara kubwa. Ni watu wengi wanatutegemea kupitia hii biashara. Tunaomba mtusaidie tuweze kujua nini chanzo na imekuwaje na tutapataje kujua tunafidiwaje. Tumepata hasara ni kubwa, tunaomba mtusaidie. Yaani hatuwezi kueleza ni jinsi gani kila mtu kaguswa na hii nini, lakini kila mtu ameumia kwa nafasi yake. Tunaomba, tunaomba, yani tunaomba. Sina cha kuongea sana.
Haya, pole sana. Haya, simama. Yule mwingine ambaye alikuja hapa,
Duka la nguo, naitwa Lilian Mrindoko.
majina, sauti kidogo.
Nina duka la nguo hapo ndani. Kila kitu kimeungua, hamna nilichoweza kuokoa. Nimeunguliwa na kila kitu.
Kitu gani ambacho kilikuwa kwenye duka?
Nguo, kulikuwa na nguo zote zimeungua, sikuweza kupata kitu chochote. Nimekuja moto ukiwa umeshapamba moto, kwa hiyo hakuna tulichoweza kukifanya. Sina la kusema, tunaomba tu mtusaidie, sijui mtatusaidiaje, lakini tungependa kujua ilikuwaje mpaka haya yote yakatokea. Angalau tupate closure, tujue nini kilitokea. Lakini pia mtuombee, sio rahisi, ni ngumu, tunaomba mtuombee sana. Asante.
Tunakushukuru sana wewe pamoja na timu yako kwa kuwa wepesi. Jambo hili limetokea jana kwenye mida ya saa 6 hivi ya usiku, na kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siku ya jana tulikuwa na matukio matatu hivi ya moto, ikiwemo eneo pale la Tangi Bovu ambao kuna kisehemu ambapo wanatengeneza furniture na mbao nyingi zilikuwepo pale. Kwa hiyo tulikuwa na tukio hili la moto pia kwenye eneo lile, lakini tuna eneo la karibu hapa la Mlalakuwa, kuna hostel ya wanafunzi wa chuo cha ardhi ambapo pia jana tulikumbana na tatizo hilo, kazia ya moto. Kwa hivyo wakati linatokea, kwa kweli ilikuwa ni usiku, lakini nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niwashukuru sana wenzetu wa Jeshi la Zimamoto ambao pia wako hapa na walikuwepo hapa kuanzia jana usiku wakiratibu na kusimamia zoezi zima la uzimaji na uokozi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niwashukuru sana wenzetu wa Jeshi la Polisi, waliweza kuwepo hapa mapema sana, na uzuri kwenye eneo hili tuna kituo cha polisi kidogo kiko hapa ambapo kwa kweli tunashukuru hakikuweza kuathirika. Kwa hiyo Jeshi la Polisi na Zimamoto tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo wameendelea kusimamia jambo hili. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe pole sana kwa wenzetu ambao wameunguliwa na moto katika eneo hili linalomilikiwa na ndugu yetu Bagdadi. Lina vyumba 32 na vyumba hivyo wafanyabiashara ambao wapo ni 30, ambapo wawili wanamiliki vyumba viwili vya biashara. Kwa hiyo vyumba ambavyo vimeungua vipo 32 na wafanyabiashara wapo 30. Na kama ambavyo umeona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moto ulikuwa ni mkubwa na kwa kweli umeteketeza kabisa rasilimali na bidhaa ambazo zilikuwepo hapa. Ni hasara kubwa kwa maana ya mapato, lakini pia ni hasara kwa sababu ya ajira na kodi mbalimbali ambazo serikali tunafaidika nazo. Kwa hiyo binafsi nitoe pole sana, na jana hapa kulikuwa na timu ya wilaya iliendelea kuratibu swala hili, na hata leo sisi tumekuja hapa mapema kuhakikisha tunaendelea kuliratibu. Na katika kuliratibu hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo ulituelekeza, tumeshaunda timu maalum ambayo inajumuisha wenzetu wa Jeshi la Zimamoto, Jeshi la Polisi, wataalamu wa ardhi, tuna TANESCO na vyombo vingine ambavyo watafanya kazi ya kuangalia moto huu hasa umesababishwa na nini, na tukishapata hiyo ripoti tutaweza kuchukua hatua, na ripoti hiyo tutaiwasilisha ofisini kwako.
Kwa ajili ya hatua zaidi. Kwa hiyo nitoe pole sana kwa wenzetu ambao wameungua, lakini sisi wilaya tumeendelea kushirikiana na wao na kwamba tutaendelea kulifuatilia jambo hili kuhakikisha kama kuna harufu yoyote ile ya uhalifu ambao umefanyika hapa, tutachukua hatua haraka iwezekanavyo. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwashukuru sana wananchi ambao walijitokeza, kwa sababu wakati mwingine tunapokuwa na majanga kama haya, kuna wawili watatu ambao wanajitokezaga kwa ajili ya kufanya uhalifu, kuiba mali, pengine hata hizi zinazo ambazo zinateketea na maeneo jirani. Niwashukuru sana wananchi wote waliojitokeza siku ya jana kwa kuwa kitu kimoja na kuhakikisha eneo hili linaendelea kulindwa na tunashughulika tu na swala la uzimaji na uokoaji, kwa sababu kama tunavyofahamu eneo hili la Mwenge tuna vibanda vingi. Moto huu ungesambaa ingekuwa tatizo kubwa sana, lakini kutokana na jitihada ambazo na ushirikiano tulioupata kutoka kwa wananchi na wafanyabiashara wengine wa hapa, tumeweza kudhibiti huo moto isiweze kusambaa. Sambamba na hiyo, tuna mashirika na taasisi ambazo ziliweza kutusaidia. Tuna wenzetu wa Kiwango Security, kuna SGA, kuna Gada World ambao hao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa waliweza kufika hapa kwa haraka wakasaidiana na sisi kwenye kuchukua hatua za kuzima na kuzuia huu moto usiweze kusambaa. Basi baada
Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na management yote ya wilaya ya Kinondoni, poleni sana. Nimeona hali hii iliyotokea hapa, kwa kweli nasikitisha sana, na tuko na watu wa TANESCO hapa. Nilikuwa najaribisha kidogo kuwauliza, je, inaweza kuwa ni hitilafu ya moto wa umeme? Wanasema mkuu wa mkoa tupe muda kidogo. Nimeuliza watu wa fire, wanasema tupe muda kidogo. Lakini kwa ujumla hasara iliyopatikana hapa haihitaji kwenda chuo kikuu kwenda kujifunza. Na kwa bahati mbaya sana imeonyesha pia kwamba wafanyabiashara wengi hawajui thamani ya benki, kwa sababu ndani ya moto huu ulioungua kuna pesa nyingi pia zimeungua, ambazo inaonekana kuna vipande vya 10,000 10,000 vingi vimezagaa vikiwa vimeungua. Sasa pamoja na pole hii, lakini yafuatayo lazima afanyike kwa haraka. La kwanza, kuweza kufahamu chanzo cha moto huu kwa haraka, na kama kuna mtu yoyote aliyesababisha, hatua za kinidhamu na za kisheria zitachukuliwa dhidi yake kwa haraka. Na tunapofanya haya, mtakumbuka kwamba muda sio mrefu eneo lile la Kariakoo, soko kuu, liliungua mwaka jana nadhani au mwaka juzi. Mheshimiwa Rais ameamua kuanza kutengeneza pale kwa bilioni 28. Lakini tena wiki kama kadhaa zilizopita moto tena ulishika yale maeneo ya Big Bone kama mnakumbuka, kwa sababu tu moto ule ulianzia mahali ambapo kulikuwa kuna ugomvi kidogo kati ya wafanyabiashara kadhaa, ingawa hicho hakikuwa chanzo cha moto huo kuwaka, lakini ilitupatia picha kwamba inawezekana pia. Lakini pia wiki kadhaa pia zilizopita kuna mfanyabiashara mmoja aliattempt kuchoma soko la Mchikichini tu kwa sababu alikuwa anadaiwa milioni 20 na benki. Kwa hiyo mioto hii inapotokea, kuna jambo la kwanza inawezekana ni bahati mbaya, kuna jambo la pili inawezekana ni organized crime, ni watu wachache walioratibu ili hili liwe, inawezekana pia. Lakini jambo la tatu inawezekana ni uzembe wa kuacha vitu ambavyo vilishika moto baadaye, kwa sababu moto huu ulianzia ndani na ukaanza kuunguza maduka ndani kwa ndani mpaka ulivyokuja kutoka nje. Mimi nimepata taarifa karibu saa 9, maanake ulivyokuja kutoka nje moto tayari ulikuwa umekwisha fanya madhara makubwa. Sasa haya mambo yote ndugu zangu wana Mwenge lazima pia ashughulikiwe. Lakini pia mkuu wa wilaya, mimi nimepanda juu na kuangalia maeneo haya, na bahati nzuri pia nimemwona hapa mstahiki meya wa Kinondoni. Kuna haja kubwa ya kujipa miezi angalau 6 ya kuboresha maeneo haya ya Mwenge. Haya maeneo ya Mwenge ni very prime. Tuangalie ujenzi unaoweza pia kuzuia hata mioto. Paa hili jinsi lilivyoezekwa na ndugu yangu Bagdadi hapa lilivyoezekwa, liliezekwa moja kwa moja. Na kama limeezekwa moja kwa moja, maana yake ndio maana moto umeanzia chumba hiki na moja kwa moja ukaenda mpaka chumba cha mwisho. Kwa hiyo nadhani kuna umuhimu mkubwa hata ukipanda hapa juu ukiangalia ni kama eneo ambalo sio la Mwenge tena. Ukiangalia mabati na kila kitu.
Kwa kuna haja pia kurudi kwenye vikao na kujipa angalau hata miezi 6 ili maboresho makubwa yaweze kufanyika kwenye maeneo haya. Moja, ikiwa kuangalia masuala ya umeme. Mbili, kuangalia majengo ili hata kama kuna jengo moja linadaka moto, jengo jingine pia lisipate madhara. Kuangalia pia vifaa vinavyoweza pia kuzuia moto kwa namna pana, ili mambo haya ya wafanyabiashara sasa yaweze kufikia mwisho. Lakini na elimu nyingine ni elimu ya bima, kwa sababu kama kuna bima, hata huyu mwenye jengo kama na bima, manake hapa inakuwa ni rahisi sana watu kupewa fidia yao. Sasa kama hakuna bima, manake inaanza kuwa ni hasara nyingine. Na jambo la mwisho, uongozi wa halmashauri ya Kinondoni ni muhimu sasa kwa haraka kukaa na hawa wafanyabiashara 32 ili kuweza kuangalia njia ya haraka tunayoweza kuifanya. Moja, kama kuna fedha mahali tunaweza kuwakopesha ili warudi tena katika mfumo, na angalau kwa riba ndogo ndogo tufanye hivyo kwa haraka. Tukifanya namna hiyo itatusaidia sana. Tunasema sio kuwapa bure, kama kuna kabalance mahali fulani pa kuanzia, kwa sababu hawa nao wana familia na moto huu hawajauchoma wao, lakini baada ya vyombo kujua watatukuja kutuambia nani hasa aliyesababisha. Lakini mimi najua kuna bahati mbaya pia wazipo, na ndio maana dereva mwenye leseni anakwenda anagongwa au anaingiza gari yake kwenye mitaro, lakini ana leseni. Hiyo pia inawezekana ikawa ni bahati mbaya. Lakini vile vile inawezekana kuna kitu tunachoita organized crime, mtu anapanga kwamba twende tukafanye hivi ili iwe hivi. Sasa haya tuweze kuyathibitisha leo ni mpaka tume au kamati ndogo aliyeunda mkuu wa wilaya itakapotupa majawabu. Baada ya hapo vyombo vya usalama vitatuongoza nini tena cha kufanya. Lakini ndugu zangu, majanga haya hata mimi mkuu wa mkoa siyatamani, na ndio maana hata mtu nikibaini kama kweli ndiye aliyefanya haya huwa natamani sielewi afanywe nini, lakini kwa kuwa kuna sheria, hasara hii ni kubwa sana. Hapa kuna hasara ya jengo, kuna hasara ya mali, kuna hasara ya kuanza upya biashara, kuna watu waliopata taarifa, wengine wamezimia. Moto huu ungeweza kusababisha hata kifo pia cha mfanyabiashara kwa kupata mshtuko. Kwa hiyo hasara zinazopatikana hapa ni kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mwenge, naomba sana tuendelee kushirikiana na hao wote ambao wametajwa kushiriki katika kuzima moto, tunawapongeza sana, kwa sababu moto jana, kama alivyosema mkuu wa wilaya, tulikuwa nao karibu mioto mitatu. Sasa mji huu pia ni mkubwa, mioto mitatu kwa mji huu wakati fulani ni kama mambo ya kawaida. Sasa yanafanywa na nani? Lazima haya tuyashughulikie kwa haraka. Na baada ya kusema haya, ndugu zangu, narudia tena kuwapeni pole, na kwamba hata mheshimiwa waziri wangu wa TAMISEMI angekuwepo hapa angewapa pole. Mheshimiwa waziri wa biashara angekuwepo hapa angewapa pole. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angekuwepo hapa angewapeni pole, kwa sababu hapa pia kikodi tunapata kodi sisi kama serikali, lakini pia tumepata wenzetu waliopata ajira hapa, lakini pia tumepata wenzetu waliochangamsha mji tu kwa ujumla wake. Na sisi muda sio mrefu tunafungua soko hilo, muda sio mrefu tunafungua soko hilo. Na sisi pale mmeona tungelikuwa tujajenga ukuta mkubwa, manake bati nazo zingekamata moto. Sasa kwa bahati nzuri tumejenga ukuta mkubwa ambao na sisi tumepona upande wa serikali. Nilikuwa namuuliza mkuu wa wilaya, tumeshakatia bima? Anasema ndio, tuko kwenye process sasa ya kukata bima. Kwa hiyo wafanyabiashara watakaokaa kwenye jengo lile, sisi tutakata bima ili kama kuna jambo litatokea, basi bima itawajibika kulipa fidia kwa wafanyabiashara watakao kuwepo kwenye eneo letu. Kwa hiyo hii ni pamoja na wengine wote kuhakikisha kwamba tunakata bima ili kuwanusuru wafanyabiashara wengine. Sasa baada ya kusema haya, ndugu zanguni, narudia tena poleni, poleni sana, na Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini zaidi tuendelee kuwaombea kama dada alivyosema, ili angalau mrudi katika hali yenu ya haraka na kazi za biashara pia ziweze kufanyika. Na baada ya kusema haya, nawashukuru sana, asanteni sana.